Anatakiwa abarikiwe. Yeye ana nyumba ngapi? Inatakiwa sio zaidi. Je, waumini wa hawa vibaka hawa wana nyumba zaidi ya 12? Kwa hiyo hayo ndio tunayopangiwa na kina mkuu wa usalama wa taifa. Ubirigi injili kama za kina Anthony Lusekelo. Ubirigi injili kama za kina Kakobe. Wako pale wamejimilikisha mali, wanazunguka na viti mjini. Wanazunguka na viti. Twende kwa waumini wao, ni matajiri kama vile. Maneno wanayosema, wanasema kwamba toa ubarikiwe. Na ni kweli kama kutoa maana yake ilikuwa ni ile. Imeandikwa ya kwamba heri kutoa kuliko kufanyaje?
Kupokea.
Kuliko kupokea. Maana yake kama kutoa kulilenga vile, utatoa ili ubarikiwe. Waumini walitakiwa wawe matajiri kuliko wachungaji na wahubiri. Lakini leo wachungaji na wahubiri ni matajiri wa kutupwa. Waumini wao wana madeni kila kona, kwenye mabenki, SACCOS na kwenye vikundi. Na wengi kipande kikubwa wanaacha kuabudu kwa sababu ya madeni. Na hata waliomo makanisani wamejaa madeni. Leo hii wewe Muislamu na sijui na mtu gani kipaka uanze kutupangia tuhubiri injili ya kupora watu. Injili ni kuongea makosa ya watu. Mimi niko hapa nimeonya watu kuhusiana na kukopa. Rizika na ulivyo na kichache ulicho nacho. Punguza uzururaji ili kichache ulicho nacho kiweze kutosha pamoja na familia yako. Walionisikia wametii na wanaishi bila madeni mahali popote. Wanaishi kwa ustawi kwa sababu makosa yao yalikuwa yanaanzia kwenye kutaka kujilinganisha, kula chakula kama cha mtu mwingine. Mliokaa huko nyuma wote na nje na ndani bila sababu, kaeni kwenye viti hapo. Mliokaa kwenye msingi, kaa kwenye viti.